Bana Sarah wa Harmonize ameweza kutuandikia ujumbe ambao unathibitisha kwamba Harmonize ana uwezo wa kupata mtoto. Aise, imekuwa tafrani sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na imezua maswali mengi sana, kila mmoja akijiuliza cha kwake vipi, kwa nini ameandika haya yote Sarah? Ni baada ya Harmonize kuweza kupakia caption ndefu sana katika akaunti yake ya IG, ambayo caption hiyo yeye aliichukulia kwamba ni moja kati ya ukweli ambao siku zote huwa unamfunga kwenye moyo wake. Kwa hiyo ameamua kuweka wazi ili basi aweze kubaki huru, kwa sababu ni mambo mazito sana ambayo alikuwa ametuficha sisi kutokana na mengi ambayo yanaendelea katika maisha yake kuhusiana na princess wake. Sasa bidada Sarah ambaye alikuwa ni mke wake, na hata sasa hivi katika hii caption ambayo ameiandika amedhihirisha kwamba bado ni mke wake na anampenda na anazidi kumwomba msamaha kwa haya mengi ambayo yametokea ndani ya kipindi cha mwaka mmoja na nusu. Aliweza kumsaliti bidada Sarah, alafu akaweza kuzaa na mwanamke mwingine. Ndivyo ambavyo Harmonize ameweza kuelezea kwenye hiyo caption baada ya kutupakilia picha za yeye pamoja na mtoto wake. Sasa Sarah yeye akachukua dokumenti ambazo zinaonyesha vipimo vya damu kuonyesha kwamba hizi genes ama genetics basi zinaendana na za baba ama za mama. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba huyu mtoto basi ni mtoto ambaye ana genes ambazo zinapatikana kwake, ambapo hapa itadhihirisha kwamba baba na mama basi wote ni wazazi wake kibiologically kabisa, ile ya damu damu kabisa. Sasa Sarah akaweza kutupostia, baada ya kutupostia hizo moja kati ya documents kutoka kwa madaktari, akatuonyesha kwamba haya mambo ambayo Harmonize anazungumza hayana uhalisia, hayana ukweli wowote. E bana we, mimi nataka nikuandikie hiyo caption ya Sarah jinsi ambavyo amejaribu kutuelezea sisi mafans ili tuweze kuelewa kwamba anachokizungumza Harmonize hakina uhalisia wowote. Harmonize anatuongopea, Harmonize anatupigia bla bla nyingi ambazo hazina maana kwa namna moja ama nyingine, kwamba hazina mantiki yoyote. Ameandika haya hapa Sarah, mimi nakunukulia: Mungu wangu, watu kweli wamevurugwa mara mbili, wamepima DNA ya mtoto bado majibu ni negative, ila kwa kuwa umeshindwa kupata mtoto umeamua kujipa mtoto asiye wako. Ongera kwa adoption, utakuwa na roho nzuri. Hukujua jinsi ya kutunza mke sababu ya maovu yako, natumai utajua kutunza mtoto. Ukome kuongopea mashabiki zako da. Afu akaweka vimoji vya kunyenyekea kama anasikitika sana, akasema I post it in Swahili language so everybody will understand it. Afu akaweka kimoji cha utajiju. Hii sasa inaturudisha sisi kwanza, tunapata maswali, tangia lini basi Sarah akajua Kiswahili fasaha? Hilo ni swali la kwanza sisi tunajiuliza, lakini swali la pili lingine ambalo linatufanya sisi tujiulize ni kwamba okay, Sarah ameshatuandikia caption ya Kiswahili, ameshaelezea kwamba alichokifanya Harmonize ni uongo, Harmonize ana uwezo wa kupata mtoto, DNA hiyo imefojiwa, haina uhalisia, ameadapt mtoto ili tu aweze kuongopea mashabiki. Na Sarah sasa yeye ameona kama amemkomesha kwa kuweza kuweka kwenye hadhara na kuzungumza haya yote ambayo yanaendelea, yeye akidai kwamba hayana uhalisia wowote, Harmonize anaongopea mafans na hiki ambacho yeye anakizungumza basi sio cha ukweli. Sasa sisi tunarudi kwenye caption ya Harmonize. Harmonize amezungumza mengi ndani ya hii caption, ameweza kusema kwamba kuna mengi ambayo halibidi ayafanye ili kuweza kudumisha ama kuweza kuyatetea mapenzi kati yake pamoja na Sarah. Unaona eh? Sasa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho Harmonize amekizungumza. Sasa baada ya kuzungumza hivyo, hii inaturudisha tena kwa Sarah. Sarah, kwa nini umezungumza hayo? Vipi? Kwa sababu uhalisia Harmonize anaonyesha kama hata kama hizo DNA zilipimwa mara mbili, basi aliweza kukuficha ama aliweza kutoa ongo ama kuna namna ambavyo yeye alifanya ili uweze kujua kwamba huyo mtoto sio wa kwake, lakini ni bla bla na uongo. Sasa kwa nini wewe hapo unaamini kwamba Harmonize ana uwezo wote wa kuweza kuzaa na ameshindwa kumtunza mke? Amezungumza mambo mengi sana kwamba Harmonize ana maovu yake, hajui kutunza mke, hatawezaje kutunza mtoto, na akamwambia anahisi ana roho nzuri. Hii ikionyesha kabisa kwamba maybe Harmonize hana roho nzuri na hawezi kutunza mwanamke, atawezaje kumtunza mtoto? Na wakati mtoto ni moja pia kati ya mtu ambaye anahitaji ile too much caring, anahitaji kuwa na moja kati ya care ya hali ya juu ili aweze basi kumhendo huyo mtoto na kumwonyesha yale mapenzi ya dhati. Amezungumza na ameweka kwenye hadhara kabisa, akasema kwamba Harmonize kwanza, moja kati ya kitu ambacho anakosea sana ni kuweza kuwaongopea mafans wake, lakini pia akasema pia anamuongopea hadi Mwenyezi Mungu. Sarah ameandika Kiswahili, hatujawahi kuona wala kushuhudia bidada Sarah akizungumza ama pia akiandika Chochote kwa lugha ya Kiswahili. Leo tumeona kwa mara ya kwanza kabisa ameamua kuandika, na yeye amesema kilichomsukuma yeye kuweza kuandika haya yote kwa lugha ya Kiswahili ni ili sisi mafans tuweze kuelewa yale yote ambayo yeye Sarah anayamaanisha ndani ya caption hii ambayo yeye ameweza kuiandika, lakini pia ni tuweze kupata na kufahamu kabisa kwamba Harmonize Konde Boy wa watu, mjeshi huyu, ana mengi mazito ambayo sisi hatuyajui, lakini Sarah alikuwa amemfichia, ila ameona sasa hayaweke wazi kwa sababu kashamvuruga, kamchafulia jina, ingawa Harmonize hajachoka kuomba msamaha pale mwisho kwamba always huwa anamuomba msamaha in privately, lakini leo ameweka tena in public na hatochoka kusema "I am sorry, I am sorry to you my wife Sarah, na imani utalipokea kibinadamu." Alafu akaweka vimoji vya kunyenyekea akasema amen, afu akanyenyekea tena, ikionyesha kwamba anakiri kosa, anakiri alichokifanya, amemdhalilisha Sarah, kuweza kumsaliti ndani ya mwaka mmoja na nusu, na tunajua kama Harmonize alivyosema kitanda kizai haramu, basi pale ambapo aliteleza ikaweza kubahatika na bahati, ndio maana tunaona sasa hivi anaitwa Baba Zuu, Baba Zuleka. I say hii ni caption ya Sarah, Sarah ambaye ametiririka na mengi, Sarah ambaye ameweka hisia zake kwa mafans, Sarah ambaye ametueleza mengi ili sisi tuweze kufahamu kabisa ya kwamba alichokifanya Harmonize ni uongo, ametuongopea. Harmonize ana uwezo wa kupata mtoto, ameweka kwenye hadhara sana na akasema kabisa ya kwamba ameshindwa kupata mtoto. Naona umeamua kujipa mtoto asiye wako. Ongera kwa adoption, utakuwa na roho nzuri kama ukujua jinsi ya kutunza mke sababu ya maovu yako. Natumaini labda utajua kutunza mtoto. Unaona, ndivyo ambavyo yeye Sarah amezungumza, hii ikiwa na uhalisia kwamba Harmonize hivi ni kweli kwamba hajui kutunza, na wakati alikuwa anamsifia sana, alikuwa anamsifia kwa mengi, akiandika caption mbalimbali, na tulikuwa tunaona jinsi ambavyo alikuwa anasema kabisa kwamba wana enjoy yeye pamoja na Harmonize, mpaka yale masuala ya kuandikia unbreakable love, unconditional love na mambo mengine mengi ambayo alikuwa wanatuwekea in public sisi tuone. Sasa hivi imekuwaje? Ili penzi limepatwa na jini gani tena huyu akakata kamba, ama tunaweza tukasema ni mdudu kaingilia kati? Sasa kwa taarifa iliyopo ni kwamba tu sisi tunasubiri update nyingine kutoka kwa either Harmonize ama Sarah ama yote ambaye atakuwa yuko tayari kuweza kuzungumza na kuweka haya kwenye hadhara, kusema ukweli unaoendelea sasa hivi. Hatusahau ile press conference ya Sarah tunaisubiri, yamkini ikawa ndio sasa hivi, kwa sababu mambo yanazidi kuwa hote. Cha muhimu sasa wewe ni kuhakikisha kabisa kwamba unabofya neno lililoandikwa subscribe chini ya video hii, lakini pia unabofya button ama alama ya kengele itakayokujia baada ya kubofya neno lililoandikwa subscribe chini ya video hii. Hii inakusaidia wewe kuwa kwanza kabisa kuhabarika na kupata mastori ambayo yanakujia na Bongo Touch. Mimi ni entertainer wako Ania.